Jana kwenye mitandao ya kijamii kuna picha ambazo zilianza kusambaa kutoka nchini Ivory Coast zikimuonesha mtu ambaye alikuwa anatajwa au kwa mujibu wa ripoti wanasema ni baba yake na mchezaji Fred Michael, ambaye tunajua Fred Michael ni mchezaji ambaye ni raia wa nchini Ivory Coast, na siku ya jana kwenye kambi aliweza kutembelewa na baba yake mzazi. Sasa baadhi ya maneno au mashabiki wa Yanga kwenye mitandao ya kijamii au kwenye jamii ambayo tumekutana nazo, wao walianza kutoa negative comment kuhusu kwamba hiyo picha kwamba ya baba yake na Fred Michael. Wengine wanasema kwamba Simba wametengeneza tu hiyo ya kutengeneza kwamba kwa sababu Fred Michael ni Ivory Coast, wameamua kutumia hiyo picha au taswira kwa ajili ya kupitisha mambo yao ambao wanatengeneza kwenye ya kishirikina, na hiyo ni utani tu ambao tunaujua wa Simba na Yanga ambao unaendelea kwamba kitu fulani kikifanyika watu wanahusisha kwamba wanasema siku zote kwamba alikuwa wapi kumtembelea kambini, hatujawahi kuona hicho mara nyingi, lakini kiukweli yule ni baba yake na Fred Michael ambaye aliamua kumtembelea mtoto wake kwa sababu mtoto wake alitoka nchini Zambia akaja Tanzania, kisha ndio hivyo ameenda kumuona. Kwa zile picha ambazo hazihusiani na mambo yoyote kwamba baba yake Fred Michael labda ameenda kupeleka mambo mengine ya kishirikina kuelekea mchezo huo, au kuna siri ambazo ataenda kuzitoa za ASEC Mimosas kuelekea mchezo dhidi ya Simba siku ya kesho mnamo majira ya saa 4 ambao mchezo utapigwa nchini Ivory Coast. Na mchezo huu ni mchezo muhimu sana kwa klabu ya Simba kwa sababu Simba wanahitaji kupata angalau hata sare ili kutengeneza yale mazingira ya kuhakikisha kwamba wao wanafuzu kuelekea hatua ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Na tunajua wazi klabu ya Simba malengo yao kwa msimu huu ni kufika nusu fainali. Sasa nusu fainali huwezi kufika kama hujafuzu hatua ya robo fainali. Kwa ili waende nusu fainali lazima watengeneze mazingira ya kuhakikisha wamepita kwenye mchezo huu wa robo fainali kwenye kundi lao, kwa sababu tayari ASEC Mimosas wameshapita, lakini kati ya hizi timu tatu kuna timu bado moja ambayo inahitaji kupata pointi ili jitengenezee mazingira mazuri ya kufuzu robo fainali. Kwa sisi The Home of Sport tumeamua tu kuwapa update kama hizi ili muendelee kupata habari zetu kwa hapa hapa nchini Tanzania. Kwa usiache kutufuatilia kwenye ukurasa wetu, usiache kutufuatilia kwenye ukurasa wetu wa Instagram ambao tunapatikana kama The Home of Sport TZ, na hapa YouTube tunapatikana kama The Home of Sport TZ. Usiache kutufuatilia mfuatiliaji wetu, ili uwe wa kwanza kuendelea kupata habari zetu. Kwa utani kama huo ndani ya vikosi vya Simba na Yanga ni kawaida kwa mashabiki kutaniana, kwa sababu ni vitu ambavyo wao huwa wanapenda kuvifanya kwa pande zote. Hata ingekuwa upande wa Yanga na wao wangeweza kuwatania klabu ya Yanga, kwa sababu haya ni mambo ya kawaida sana ili kuweza kuendeleza mpira wetu nchini Tanzania.